Kingine tutaangalia jinsi ya kulea. Nitaruka mengine lakini zaidi nunua kitabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Uumbaji unaoendelea, ujue kwamba Mungu yuko makini, anakutazama kwa sababu anatengeneza, pengine anatengeneza waziri au anatengeneza askofu. Unafikiri Mungu asiwe makini kufuatilia? Lazima Mungu awe makini kufuatilia ukuaji wa mtoto, ambao ukuaji wa mtoto huwa unaendelea kwa namna mbili. Moja, uumbaji wa mtoto kabla ya kuzaliwa, akiwa tumboni anaendelea Mungu kuumba, na sehemu ya pili ni uumbaji baada ya mtoto kuzaliwa. Halo. Ndio maana nikakwambia kwamba kuwa makini sana. Unapokula madongo unamsababisha mtoto roho za majoka zimwingie. Halafu pia tujue mtoto mwenye akili anatengenezwa siku 1000. Yaani miaka 3 zinaanza na mimba miezi 9 au siku 270. Kwa kumbe tukikaa sawa sawa na Mungu, Mungu sana watengenezea watoto kwenye matumbo yetu jamani. Hivi hao wanaolala wana mpango gani na mimi? Au ndio? Bwana asifiwe sana. Yaani natamani sasa tufike mahala fulani. Kuna aina za walezi lakini sitapata muda wa kuzielezea. Sawa, ngoja tuendelee, tutaona tutakapoishia. Nigusia kipengele cha maandalizi ya kujifungua. Kwa wale wenye vitabu twende ukurasa wa 10. Maandalizi ya kujifungua. Kwanza tufahamu mtoto au watoto ni matunda na baraka kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo fanya maandalizi ya kupokea zawadi ulimwenguni kutoka kwa Bwana ambayo ameipitishia kwako, sura ambayo haijawahi kutokea duniani.
Amen.
Ongea umalize ukakae. Na mimi karibu naenda kukaa. Watoto ni zawadi. Kwa hiyo unapokaribia kwenda kujifungua, inakwenda kutoka zawadi ambayo Mungu ameipitishia kwako. Itokee wapi? Duniani. Katika Zaburi 127:3-4 Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Unajiandaa. Katika Biblia inasema katika Mwanzo 3:16, kumbuka nagusia maandalizi ya kujifungua. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu. Ondolee uchungu au akupunguzie. Siku ya kujifungua inawezekana. Mimi nilishawahi kuomba nizae bila uchungu na nikazaa bila uchungu. Ilikuwa ni kwa sababu ya laana. Ndio maana jana nikakwambia Yesu alipokuja akapitia hapo hapo. Kwa nini alipitia hapo? Ili aondoe ule uchungu, aibebe ile laana, aondoke nayo, apite nayo. Anazaliwa tu panga, amebeba mwanaume tayari laana, ameiondoa uchungu wa kupitiliza. Halo. Unapokuwa katika uchungu wa kuzaa, uliitie jina la Yesu. Usitamke maneno ya kumkosea Mungu wala kulaani. Kuna mwingine mpendwa, unakuta anakwenda kujifungua. I say, yani wodi nzima watajua kwamba yumo Mama Rebeka. Anapiga yowe. Sirudi tena. Hili ni mwanaume, hili ndio lililonipa mimba.
Yaani kelele na mayowe na kutembea bila nguo. Muulize mwenzako, huwa unafanyaje leba ward? Yaani ni shida. Yaani nakwambia ni shida. Yaani wengine unakuta mwingine amevua nguo zote, yuko kama alivyozaliwa. Nguo zingine amejitwisha au zingine amezitupa. Yaani anatembea mle kwenye wodi, sinema ya bure, haina kiingilio, haina malipo, haina chochote. Yaani vituko. Yaani ni vurugu mwanzo mwisho. Ujue adui anatafuta kuingia amdake mtoto. Akishindwa tumboni huwa anasubiri siku ya kujifungua ili kwa maneno ya mwanamke anayotamka aingie. Unanisikia? Yawezekana kwenye ujauzito umejitunza kabisa, anakusubiria siku ya kujifungua kauchungu. Na mwingine usipite karibu yake ndugu. Akikung'ang'ania, yaani atakushika. Utafikiri wewe ndio uliyempa huo ujauzito. Usitamke maneno ya kulaani. Tuko kwenye malezi ya watoto. Unajua asilimia kubwa ya watoto wanaharibika kwa sababu ya mwanamke. Usipojitunza ujauzito, mtoto anadakwa na maroho. Hutaona madhara yake akiwa mdogo, lakini atakapokuwa mkubwa ndipo madhara yale yatakapoonekana. Kwa siku ya kujifungua, hata kama ni uchungu, mwambie asante Bwana, unakwenda kunizalisha salama na kushukuru. Na wewe mwanangu toka salama. Ni saa yako ambayo Mungu alikuandaa, alikutayarisha utokee duniani. Mungu akubariki sana. Toka vizuri bila shida yeyote. Yaani wakati wa ujauzito unakuwa ulishajiombea, naomba hata njia iwe safi, kusiwe na matrafiki. Unajua leo njia zinakuwa na matrafiki, Unajikuta mtu amechanwa, mtu ameongezewa. Mungu hajatuumba ili kuchanwa. Unaomba mapema pepo lisikae likazuia mtoto kupita. Njia iwe safi kwa jina la Yesu, kwa sababu hata Yesu ulipitia kwa mwanamke, na mimi ninaomba nizae salama kama Mariamu alivyozaa salama. Yesu ulitoka salama ukabeba laana zote. Kwa hiyo ulipopita kwa Mariamu ulipita kwangu kwa mwanamke kama mimi. Hivyo njia iwe safi, njia iwe takatifu. Mwanangu pita kwa usalama kwa jina la Yesu wasiwepo. Unajiwekea na mikono, unaombea hali ya hewa, usalama wa njia ili mtoto azaliwe vizuri. Si Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Unaweka mikono. Asante. Unaweka mikono, Mungu asante. Yaani unanielewa mwanamke? Ninachoongea si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema wala tusimpe ibilisi nafasi. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 mpaka ule wa 29. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Waefeso kama naandika 4:27 29 inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili awape neema, ili liwape neema wanaosikia. Halo. Ombea, nimekwambia. Yaani unajiombea bila. Hebu sikiliza nikushuhudie kidogo. Wakati Mungu amenifundisha haya mambo nimejua. Ndio nilikuwa nakwenda kujifungua mtoto wangu wa mwisho. Huyo mtoto wangu wa mwisho, kwanza tulikuwa tumeomba. Tukamwambia Mungu, watoto wametosha. Tunataka tu Yesu tukutumikie. Sio mpaka tuchoke sana kivile. Mungu akasikia, tukaamini basi. Sasa ikatokea nikaanza kutema mate. Yaani hapa Utafikiri mtu amekaa na mwiko anakoroga. Pakianza kukoroga mate yanatoka kama ni bomba. Usiku na mchana mimi nalala na kopo. Nikiamka tu usiku mate yamejaa mdomoni natema. Nikasema sasa huu ni ugonjwa gani wa mate kujaa? Na sisi tulishaomba. Hivi Mungu shida yake ni nini? Nikaendelea. Baadaye naishi mpakani. Kuna rafiki yetu mmoja ni nesi. Alikuwa anaishi upande wa Kenya kwa pale mpakani, sasa hivi alishaenda mbali. Sasa akatuambia, nikawa nimemshirikisha, bwana nasikia hivi au ni mjamzito? Nikamwambia hamna, mimi sijui. Nikakataa. Maana sielewi, si tulishaomba watoto wametosha? Basi. Sasa akaja akaniambia kuna maspecialist wa wanawake wanakuja kutoka hospitali kubwa, uje nitazungumza nao waje wakukague wakupime. Nikamwambia sawa. Tarehe ilipofika mimi nikaenda. Wakati nimeenda, wale maspecialist wale wakanipima, wana vyombo vyao wakanipima. Waliponipima wakaniambia, mama, una ujauzito wa wiki 10. Aha. Huu ujauzito imekuwaje? Sikunena maneno mabaya juu ya mtoto. Nikaanza kumwambia Mungu, si tulikuomba lakini hivi shida ni nini? Wakati wale maspecialist wameniambia tu kwamba na ujauzito wa wiki 10, mate yakakatika. Kumbe ilikuwa imeruhusiwa ili nijulishwe kwamba nina nini kinachoendelea. Maana imani yangu haikuwa kwenye ujauzito, nilikuwa imani yangu kwa Mungu kwamba tulishaomba. Wakati mwingine tunaomba, Mungu anatenda atakavyo. Na kushuhudia. Jamani, na muda umeenda sana, nataka niachie kipindi kingine. Bwana asifiwe. Sasa mate yakakata, kile kilichokuwa kinakoroga hapa sijui kilipoenda, sikuomba usiniulize. Nikawa namuuliza sasa Mungu inakuwaje? Nakumbuka siku moja majira ya saa 10 jioni nimebaki nyumbani peke yangu, wote hawapo. Saa 10 jua linawaka, nimekaa. Mungu akashuka kuzungumza na mimi. Akaanza kuniambia hivi, lakini je, wewe kama mwanadamu unaweza kukumbuka miaka ya nyuma sana iliyopita, kuna siku ulifua nguo ukaanika, kesho ukasahau kuzitoa, kesho yake ukakuta nguo moja nyingine hukuiona? Nikajibu ndio. Hivi mwanadamu, unajua ile nguo nani aliichukua? Sijui. Unajua waliifanyia nini? Sielewi. Nikakumbuka kuna siku niliwahi kufua nguo zangu za ndani mbili. Nakumbuka moja ilikuwa ya rangi ya bahari, moja ilikuwa nyeusi. Usiku jioni nikasahau kuziingiza. Kesho yake nilipoenda nikakuta zipo mbili, ipo moja, ile nyeusi wa kiume. Umebeba nabii wa mataifa, na jina lake ataitwa Hosea, nabii wa upendo. Na mimi nikamwambia Mungu asante, nashukuru, ila sasa na mimi naomba nisizae kwa uchungu, maana uchungu ni laana. Sitaki kuzaa kwa uchungu. Sawa, tukamalizana na Mungu hapo. Nakwambia nililea ile mimba, yani sijui ilikuwa ya aina yake, sina hata lugha ya kukwambia, kwa sababu ilikuwa nikinywa nusu kikombe cha chai asubuhi na shiba mpaka jioni. Lakini siumwi, sina tatizo, na mpaka kujifungua nina afya ya kutosha. Na imefika siku ya kujifungua, si nilishasahau kama niliomba kwa uchungu, nilishasahau. Nikasikia wakati nimeenda kliniki wakaniambia, walianza kunipa wiki, wananipa siku, mwisho wananiambia wakati wowote. Nikamwambia sawa. Siku nikaamka nina nguvu zisizokuwa za kawaida. Nasema leo natembelea washirika. Natembelea washirika. Nikaanza nikienda, mama chai mimi sinywi. Niacheni tu. Mama tunakubebea. Yaani siku hiyo walibeba vyakula kuleta nyumbani. Na mlaji mwenyewe simuoni. Yaani kaka, ilipofika jioni sasa, Nikamwambia mzee, nikamwambia lakini huwa kuna dalili fulani nikiziona najifungua. Akasema he, nyumbani tupo wawili, mimi nitakusaidiaje? Twende nikupeleke kwa rafiki yako, kwa yule nesi. Twende ukalale huko huko, kikiumana usiku mtajuana. Maana tukikaa na wewe hapa mimi sielewi. Nikamwambia sawa. Tukaondoka. Mshirika mmoja akawa ameniambia, mama, siku ya kwenda kujifungua uniambie. Alitegemea atasikia napiga yowe. Nikampitia dukani nikamwambia twende, naenda kujifungua. Wewe unavyocheka hivi huko hivyo unaenda? Nikamwambia naenda kujifungua. Akasema mama, usinidanganye, usinitanie. Nikamwambia haya, subiri kesho nakuja na mtoto. Wapendwa, nilijifungua bila uchungu. Uchungu nilioumwa ulikuwa ni wa kutoa ujinga. Kwa sababu nilipofika pale tumekaa, stories zinaendelea, stories zinaendelea. Yule mama akasema ngoja nikutandikie, maana alikuwa anaishi humo humo ndani ya hospitali. Nikutandikie upumzike. Ukisikia uchungu tu wakati wowote niamshe, chumba changu ni hiki hapa. Kamwambia sawa. Mungu akasema huu ujinga huu wa mwanadamu huu, ujinga huu, ujinga. Kalikuja katumbo. Kaka. Nikafumba macho nikatulia. Yule mama akashtuka akasema wewe twende kwanza kabla hujaenda kulala nikupeleke kwa waliozamu wakupime ili turudi tupumzike tujue saa ngapi utakayojifungua. Tukaondoka natembea. Yaani nilipokubali tu kutembea uchungu pyu, kaisha. Nikaenda akamwambia yule wazamu, akasema nimemleta umpime ili tujue atajifungua saa ngapi. Sawa sawa, panda hapo kitandani mama. Nikapanda akanipima. Swali la kwanza leo niuliza, hivi ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nyumbani. Akasema wewe ulitakiwa uwe umeshajifungua toka asubuhi. Anasema mtoto ameshashuka toka asubuhi, ulitakiwa uwe umeshajifungua. Akaniuliza, ehe, unasikia uchungu? Ambia sina. Weka nguo zako zote hapo. Haya, kumekucha. Anza mazoezi humu humu, hutoki humu chumbani, tumo watatu. Alafu bahati nzuri nilizalishwa na mwanaume. Hey. Akasema anza mazoezi humu ndani. Weka nguo pembeni, ubaki kama ulivyozaliwa. Nikasema Mungu wangu. Nikasema nimejileta mwenyewe, sina budi kutii. Nikaanza mazoezi mle, natembea natembea. Wakaniambia ukisikia uchungu tu panda kitandani. Wao wanapiga story na nesi mwenzake pale. Nazunguka nazunguka, kakija kanakuja kakukuna hivi kama mtu amenikuna hivi. Basi nikipanda kamepotea. Nikafanya huo mchezo mpaka mara tatu natembea. Mwisho nikasema Mungu, mimi nimekuwa sinema ya hawa watu humu ndani. Hivi inakuwaje? Yaani mimi leo ni video, watu hawatazami, mimi ndio video ya humu ndani. Nikasikia sauti inaniambia, hivi wewe si uliomba uzae bila uchungu? Nikasema kweli Mungu, niliomba. Nilishasahau, nisamehe. Akasema sasa unataka uzae kwa uchungu wa kazi gani? Wewe jifungue. Nikarudi kwenye andiko nikamwambia Mungu, sasa wewe ndiwe uzalishaye, naomba unizalishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mara mbili, ya tatu mtoto anatoka. Yaani mimi nilisukuma mara moja bila chupa, bila chochote, kavu kavu hivyo hivyo. Yaani ni safari moja, mtoto huko na kila kitu kinachotakiwa kutoka huko, yani vyote hapo. Hao wanapiga story, walisikia tu no no no, wakashuka hii, ndio wakaanza kukimbia kimbia huko. Yesu ameshamaliza mchezo. Jamani, inawezekana. Mahusiano ya mwanamke na mtoto ni makubwa. Unanielewa mwanamke? Tuache mavituko. Unaenda kujifungua, yani ndio inakuwa, yani wewe ndio ni sinema la bure mule ndani, kila mtu anakuenjoy wewe. Mpaka unakuja kujifungua unaanza kuona aibu. Maana uliokuwa unazunguka mbele yao unawatazamaje sasa?
Unaomba haraka haraka, nipeni ruhusa nirudi sike. Nataka nimalizie vipengele au niishie nizungumze vipengele vichache alafu tuache. Zaidi nunua kitabu jamani. Si ndio maana nimewasihi mnunue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia ombea hospitali, chumba utakachozalia, kitanda utakachozaliwa, mkunga, daktari, wahudumu watakao kuzalisha, siku utakayojifungua na siku au siku utakayozaa. Kwa nini? Bila hivyo Ayubu aliilani siku yake ya kuzaliwa alipopata shida. Yawezekana mama yake hakuiombea au alisema maneno ya laana yakamwathiri Ayubu baadaye. Katika Ayubu 3:3 anasema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishiwa mimba. Leo kuna watoto wangapi wanalaani kumbe kwa sababu ya matatizo ya mama zao. Utasema amina baadaye. Unapoomba nimekwambia kemea roho za kujifungua vibaya, tofauti na uumbaji wa Mungu, kupasuliwa, roho za kifafa cha mimba na magonjwa mengine. Ati mtu anajifungua tu eti amepata kifafa cha mimba. Yale ni maroho ya dhibiti mapema. Acha uvivu uvivu. Wakati wa ujauzito ndio unatakiwa umtafute Mungu zaidi. Yaani nyie, ombea mapigo ya moyo kwako na kwa mtoto yawe ya kawaida, yawe nomo. Kemea nguvu za kichawi, kishirikina, malipizi na vizazi, kwa sababu shetani ana uadui na mwanamke pamoja na uzao kama nilivyokwisha kueleza. Kemea maroho ya kichawi hayo. Funga. Vunja roho za vifungo vilivyo katika koo zenu. Fungulia ahadi na baraka za Mungu kwako na mtoto aliye tumboni. Haya anza kuyafanya mapema kabla ya kujifungua na hata mpaka siku ya kujifungua. Kemea roho mimba kutoka au mtoto kuzaliwa kabla ya wakati. Iombee sana siku hiyo, nimekwisha kuelezea. Omba kabisa. Ni siku ya muhimu sana na ya furaha mtoto kuzaliwa ulimwenguni, na ni mpya ya kwanza ya mwanadamu kuanza kuishi duniani. Iweke wakfu, ifanyie maandalizi na kuiwekea msingi kwa kuiombea, isije ikaleta shida kwa mtoto akaja kuijutia baadaye kwa nini alizaliwa kama Biblia isemavyo. Yeremia, andika tu, hatutasoma 20:14, 18. Lakini pia ukiwa katika kipindi cha ujauzito, hicho maandalizi ya kujifungua hayo, nunua nguo za mtoto na za kwako na vifaa vya kujisitiri baada ya kujifungua ili usije ukaibika. Fanya maandalizi yote mapema, kwa sababu unajua wala si jambo la kushtukiza. Mwisho wa mimba ni kuzaliwa. Kama hujui mahitaji gani yanatakiwa, uliza manesi, watakuelezea. Hata Yesu alivikwa nguo za kitoto alipozaliwa. Kuna wanawake wengine wanatia aibu, anakwenda kujifungua, hana vifaa, hana nguo za kujisitiri yeye mwenyewe, hana hata nguo. Nunua nguo za ndani za kutosha, nunua vile vifaa unavielewa. Kwani lazima nivitamke viende mtandaoni? Fanya maandalizi, nunua nguo za mtoto. Halo, nunua mpaka gloves hivi. Yaani fanya maandalizi. Kama hujui uliza manesi. Ili siku unakwenda kujifungua unakwenda kamili. Kwanza ukiwa msafi, unaoga, usiwe na misitu, usiwe na mapori. Uchafu ni pepo. Mengine sio ya kushindwa kwa jina la Yesu, mengine ni ya kushindwa kwa wewe mwenyewe kujifanyia usafi. Kwa nataka Mungu mpaka aje akufyekee na misitu. Amekupa akili. Huwezi mwambie mwenzako akusaidie. Mwambie naomba msaada njiani. Hata Msamaria, hata nani yule aliyepigwa na majambazi, si alisaidiwa? Tatizo watu mna aibu ambazo hazina kichwa wala miguu. Aha. Bwana atusaidie sana. Fanya mambo mapema, maana sio jambo la kushitukiza.
Hata Yesu alivikwa nguo za kitoto. Hakikisha umeandaa nguo za kitoto. Hasa kwa sasa na malezi na matunzo baada ya mtoto kuzaliwa, naomba tuyaache. Lakini pia nizungumze hili, chunga sana neno la kwanza mtoto analotamkiwa. Nimekwambia kama wazalisha ni wapagani, unaweza kumuuliza umezaa mtoto gani? Umeleta ni kahaba. Pinga hapo hapo, futa. Mwambie mtoto wangu sio kahaba. Mtoto wangu ni mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Pinga. Halo. Haya. Naomba ununue kitabu tu, Mungu atakusaidia. Ana Yesu. Nguvu zote Baba tunakuhitaji. Kwa jina la Yesu tusamehe. Pengine tulitamka maneno mabaya wakati wa ujauzito, pengine mimba ambapo ziliwahi kuingia Bwana tukakukosea. Yesu, tunaomba toba kwako. Mwaminifu, turehemu na kutusamehe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu na mkono wako ukawe na sisi katika jina la Yesu. Pengine tulitamka wakati wa kujifungua kwa sababu ya uchungu, tukatamka maneno ya laana. Yesu, tusamehe maneno tuliyoyatamka, tusamehe matendo yetu Bwana, tusamehe tulipojichanganya Yesu. Wanawake tuko hapa e Bwana, tunaomba rehema zako Yesu. Tunavunja laana za maneno, tunayakusanya yale maneno yote, tunayaweka msalabani Bwana, yale ambayo Mungu ni ya kuathiri watoto wetu katika jina la Yesu aliye hai. Na wale roho wa utekelezaji wa kudaka maneno ninawafunga kwa jina la Yesu. Ninachoma mafaili yote yaliyoandikwa, ninachanachana kumbukumbu zote, ninafuta rada zao za kipepo, ninafunga vitabu vyao, ninafunga dokumenti zote, ninafunga zote kwa jina la Yesu aliye hai. Maneno ambayo walitamkiwa watoto wetu siku ya kwanza ambayo yanaleta madhara, roho zote zilizowaingia tunazing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wa rehema, utusaidie, uponye uzao wetu Baba, uponye uzao wa kila mwanamke, utakase watoto wetu Bwana. Umetupa watoto wawe baraka ili kusudi lako litimie Bwana. Hebu naombea watoto wetu Baba, kila mmoja uliyetupatia Bwana akasimame katika kusudi lako na kusudi lako Mungu likatimie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa rehema na uweza, tusaidie wanawake Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante. Mikononi mwako Mungu tunajikabidhi, tunauliza neema yako Bwana na mapenzi yako Kristo wa uzima Baba, ukapata kuwa pamoja nasi Baba. Ninasema asante Mungu, tusaidie, tunaleta uzao wetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakubariki kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo.